Nafikiri swala kubwa hapa ni swala tu la watu kuamua kuelimika na watu kuamua kufuata sheria. Watu wengi sasa hivi wameweka mawazo kwenye kutafuta fedha, kwa hiyo wakati mwingine unapoelimisha hawachukulii maanani kile ambacho unawapatia, sababu hii elimu imeanza zaidi ya miaka 3 iliyopita. Tumetumia televisheni, tumetumia semina, tumetumia redio na wote tumekuwa tukifanya hiyo kazi katika mikoa yote Tanzania. Sasa wanalalamika ni kwa sababu upande wa pili huu ulikuwa hujawahi kuathirika, kwa maana ya wale ambao wanafaidika na hizo kelele, tulikuwa hatujawahi kukatiza shughuli zao, lakini upande wa pili wameumia zaidi ya miaka 3-4 iliyopita.
Bwana Samuel, katika hatua mlizochukua, tathmini yenu ikoje kwenye suala la kodi ambayo serikali ilikuwa inachukua kwa wateja hao? Pamoja na hayo, huyu sasa ambaye anakatwa kodi amesitishiwa shughuli, vipi kuhusiana na kodi hiyo ambayo atapaswa kuilipa? Je, serikali itatoa msamaha kwa kipindi hiki arekebishe mambo yake ili mwendane sawasawa na sheria zilizopo?
Swala la kodi wala haliingii hapo, kwa sababu hii suspension tuliyoifanya, lengo na kusudi ni kukagua kwanza zile leseni walizonazo, kwa sababu sehemu kubwa ya hao wanaosema kwamba wanalipa kodi walikuwa wanakimbia kodi. Kwa mfano, mtu umepewa duka ambalo linauza vileo, okay, liquor store, ambayo kodi ni kidogo na ameajiri watu kidogo. Baada ya muda anaanza kufanya matamasha, unakuwa ni kumbi vile vile wa kufanya shughuli zingine zinazohusiana na burudani. Sasa hicho ni kinyume cha leseni yake, na kwa maana nyingine anainyima serikali mapato. Wakati wale ambao wamewekeza kwenye kumbi za starehe ambazo kwanza kimiundombinu ni maeneo ambayo yana sound proof na ni maeneo ambayo watu wamewekeza miundombinu ili kuweza kuvutia wawekezaji na kufuata sheria, wao wanakosa wateja. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba hao wengine wamechukua kile ambacho kilipaswa kwenda kwa wale wengine ambao ni walipa kodi na wao wako kwa mujibu wa sheria, na hivyo kuwafanya sasa na wao waanze kupoteza biashara.
Bwana Saidi Kibiriti, hizi taratibu zimewaathiri kwa kiasi gani?
Kwa kweli hali ni mbaya sana mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, athari ni kubwa ukichukulia kuanzia Dodoma, Dar es Salaam na sasa wanagusa na mikoa mingine. Kwa hiyo kumbi nyingi zimefungwa na kumbi nyingi sasa hivi hawafanyi tena muziki. Sasa mabendi, ukiangalia Dar es Salaam peke yake kuna mabendi zaidi ya 100 na kitu ambayo yanafanya shughuli zake umo kwenye hizo kumbi. Na bendi sio kwamba msanii mmoja mmoja, ni bendi inaanzia wanamuziki zaidi ya 20. Sasa mwaka huu Mheshimiwa Rais kaleta mikopo, wengine wana mikopo ambao wanategemea kazi hizo hizo ili waweze kurejesha hiyo mikopo. Kwa hiyo athari ni kubwa sana. Hebu tuangalie hawa wanamuziki ambao maisha yao wanategemea muziki, na kila bendi ina wastani wa watu 20 au 25. Ukiangalia 25 wana watoto kiasi gani wanaosoma kwa ajili ya ada? Kwa hiyo athari, naam.
Bwana Saidi, tukitazama athari peke yake, kwa nini imefikia hapo ili hali kanuni na taratibu zinapaswa kuzingatiwa? Kama taratibu ziliwekwa, wenye kumbi, ninyi chama cha muziki wa dansi Tanzania, mlichukua hatua gani kuhakikisha kwamba wateja wenu ama wanachama wenu wanafuata taratibu na hawasimamishwi kama ilivyo sasa?
Mimi nafikiri sehemu zote ambazo hizi bendi zinapiga wana vibali vya BASATA vinavyowaruhusu wao kufanya burudani za muziki. Maana yake hivyo vibali vinalipwa karibu 300,000 kwa mwaka. Hata manispaa zinatoa vibali, na kibaya zaidi katika nchi yetu hakuna miundombinu ambayo inasema kwamba hizi bendi zikapigwa kwenye sound proof. Hakuna ukumbi hata mmoja. Mfano kama Msondo imeanzishwa mwaka 1964, haijawahi kutokea kitu kama hicho.
Bwana Samuel, umeyasikia haya anayoyazungumza Saidi Kibiriti. Kwa nini kuna huu mkanganyiko sasa katika utekelezaji wa sheria ambayo mmeiweka?
Mpaka tumefikia hatua hii ni kwamba kuna malalamiko makubwa sana kwenye jamii, na ushahidi tunao, ambapo baadhi ya watu wamehama kwenye maeneo yao kwa sababu baadhi ya hizo baa, baadhi ya hizo nyumba sasa hivi zimejengwa katika maeneo ya makazi. Watu wameathirika kisaikolojia, watu wameathirika kiafya, lakini vile vile hata watoto wadogo wameshindwa kuweza kuendelea kufanya masomo yao wakati wa jioni, wakati mwingine wameshindwa kulala. Na ndio maana tunasema kwamba maeneo ambapo hizo kumbi za starehe zilipojengwa sio mahali sahihi. Wao wanatakiwa kwenda kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya starehe. Wao wanapaswa kufanya kazi.
Unaweza kutupa mfano ni maeneo gani tengefu ambayo kwa hakika kwa sasa hawa waliofungiwa wapate kusikia kwamba serikali imetenga maeneo fulani kwa ajili ya shughuli hizo, labda viwanja vya wazi?
Swala la msingi ni athari ya kelele kwenye afya za wao wenyewe wanamuziki, Athari na afya kwa wale ambao wao ndio wateja wao, lakini athari za kiafya vile vile kwa majirani ambao wao na wao wanaathirika na ukubwa wa hizo kelele. Hizo kelele
Samuel, tusimame hapo hapo. Kuna ambao wanaathirika wananchi na kuna hawa wanaofanya shughuli zao.
ndio
Je, mnadhani kuna haja ya kanuni hizo kuangaliwa upya ili kupata mwafaka baina ya pande hizi ili maisha yaweze kuendelea?
mpaka kanuni hizo zinawekwa za mwaka 2015 tayari tafiti zilikuwa zimefanyika na ni vile viwango vilivyowekwa ni viwango vya kisayansi. Ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba swala kubwa hapa sio swala la kipato, suala la afya.
Kwa Bwana Saidi, umesikiliza namna tunavyozungumza hapa na Bwana Samuel. Vipi Saidi, una mtazamo gani?
Mi nafikiri hili jambo malengo yake sio mazuri kwa Watanzania. Mi nafikiri kuna haja ya kujaribu kuangalia hizi kanuni ambazo zimetengenezwa, hata kwa sababu hata hicho kipimo chenyewe ukichukua hicho kipimo ukitumie, wao wanasema decibel sijui ya 45, yaani ni sawasawa watu wananong'ona au ni sauti ya friji iko ndani, kitu ambacho sidhani kama kikawa kinaweza kikatumika vizuri. Kwa hiyo athari tunayoizungumzia hapa, mimi na ushahidi wa wanamuziki ambao wamefanya kazi hiyo, hawana madhara yoyote katika muziki. Mi nafikiri
Saidi, ushauri wako kwa NEMC ni upi?
kwanza, mimi nilifikiri swala hili kabla alijaanza kutekelezwa, tungeitwa sisi wadau kwanza tufuatilie hili jambo kwa kina, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza hivi tunatengeneza kundi ambalo sasa wataingia mtaani, ajira hamna. Muziki wa bendi umeajiri vijana wengi sana. Nikikwambia Dar es Salaam kuna bendi zaidi ya 100 na kitu, piga hesabu uzidisha mara hiyo 20 20, namba yao ni wangapi? Hawa vijana wanakwenda wapi sasa hivi? Hebu tujiulize kwa swali la kawaida tu, miaka yote.
Tuelekee kwa Samuel. Samuel, kwa upande wako, kabla ya uamuzi wenu ama kuanzisha operesheni hii, mlitoa angalizo lolote kwa wadau? Unasema ni miaka 3 iliyopita. Sasa kama ni miaka 3 iliyopita, kwa nini kanuni zisifuatwe? Kwa nini utekelezaji wa suala hili umekuwa mgumu, Samuel?
Kwanza kabisa naomba niondoe hofu na wasiwasi wa CHAMODATA au wanamuziki. Sisi NEMC hatujafunga shughuli zozote za densi, hatujafunga shughuli zozote za burudani. Tulichofunga ni maeneo ambapo hizo burudani zinafanyika, ambapo wanavuka viwango vya kelele ambavyo sio afya kwa wakazi walioko kule ndani.
Samuel, tukubaliane kuto kukubaliana kwamba haya unayoyazungumza ni kuja na njoo, kwa sababu kama hamjafunga wakafanyie wapi?
Swala ni kwamba
Na wakifanya kwa vyovyote mtawakamata. Hizo sehemu wanazokwenda kufanyia shughuli zao ndizo zilizofungwa.
ndio maana tunakagua kwanza vibali, kwa sababu tulivyofunga sio kwamba sisi hatutofungulia. Viwango vilivukwa, masharti ya leseni zao yalikiukwa, wamekiri makosa, tumewafungulia. Tunaangalia masharti. Je, masharti ya kibali chako umeyafuata? Kama ni liquor store tunakufungia. Sasa kama CHAMODATA walikuwa wanapiga dance kwenye liquor stores, mahali ambapo haparuhusiwi, hapo sasa hatuna jinsi, itabidi waongee na hao wenye liquor store wakabadilisha vibali vyao viendane na masharti ambayo yako kwenye sheria.
Kwa hiyo Bwana Samuel, suluhu inapatikana vipi?
Kwa hiyo suluhu iliyopo ni wao kurudi kwenye halmashauri zao ambako wamepewa leseni za biashara, waombe kupewa maeneo ambayo wataendelea kujenga. Kama wanataka kujimwaga kwa desibeli 100 na zaidi, hayo maeneo yatengwe ambayo ni mbali na makazi ya watu.